Ndani ya mwezi wa Ramadhani kabla ya salati al-Isha. Katika darsa ya jana tulizungumzia sifati al-muraqaba ambayo tunapata mafundisho yake kutokana na as-saum, na tukasema hii ni sifa muhimu ambayo mwanadamu anatakiwa kuwa naye kwa maana ya kujichunga yeye mwenyewe na kujiwekea yani surveillance au CCTV kamera katika matendo yake. Na pindi Muislamu anapokuwa na sifa kama hii inamsogeza katika uchamungu kwa sababu anakuwa kila anapotembea, anachokifanya, anafahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuona, anamsikia na anajua anachokifanya, na hii inamfanya anakuwa na sifa ya kumwogopa Mwenyezi Mungu popote alipo. Leo tutasoma hadithi moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hii ni hadithi muhimu sana kwetu sisi kama Waislamu kuweza kuifahamu. Imehadithiwa na Thauban radhiyallahu anhu, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la a'lamanna aqwaman min ummati, na wafahamu watu katika umma wangu, yatuna yauma alqiyama bihasanatin, watakuja siku ya kiyama wakiwa na mambo mema walioyafanya, amthali jibali Tuhama baida, haya mambo mema ni mengi mfano wa mlima wa Tihama, yani mambo mengi mema ambayo wameyafanya. Fayajaluha Allahu azza wa jalla habaan manthura, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayo mambo mema yote walioyafanya ambayo ni sawasawa na mlima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayajalia yatakuwa ni vumbi, yani hakuna kitu. Qala Thauban, Thauban akashtuka kusema kweli ni maneno mazito ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu amekuja na swala na zaka na funga, mtu amekuja na amali za khairi na sadaqat, lakini zote zinageuzwa zinakuwa la shay, yani vumbi tupu. Qala Thauban, ya Rasul Allah, sifhum lana, tuelezee hawa watu sifa zao ni zipi. Jalihum lana, tufafanulie sifa zao ili tuweze kuzitambua. Alla nakuna minhum, ili tusije tukawa ni miongoni mwa watu hawa ambao kusema kweli wamekula hasara. Wa nahnu la na'lam, hali ya kuwa sisi hatufahamu kwamba sisi tumo katika hilo kundi la hawa watu. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, amma innahum ikhwanukum, hawa watu wa wenye sifa hizo ambao watakuja na mema mengi kama mlima, lakini yatageuzwa yatakuwa ni vumbi, ni ndugu zenu. Wa min jildatikum, na wanatokana na nyinyi na asili yenu. Wayakhudhuna min al-laili kama taakhudhun, wanasimama kuswali usiku, kuomba Mungu visimamo vya usiku kama ambavyo mnafanya nyinyi. Walakinnahum, lakini kasoro yao ni moja tu, idha khalau bimaharimillahi intahakuha, wakibaki peke yao wakahisi kwamba hakuna anayeweza kuwaona, basi wanahalalisha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha. Yani wao hawamwogopi Mwenyezi Mungu kadri wanavyoogopa macho ya watu. Hao ndio watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema watakuja siku ya Kiyama na mema mengi, lakini yote yatageuzwa kuwa ni vumbi. Na hii hadithi hii ndugu zangu ina uhusiano mkubwa na sifati almuraqaba, kwa sababu ukiwa unahisi kwamba unaangaliwa huwezi kufanya dhambi ya siri. Na hawa watu ambao wameelezewa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanafanya dhambi ambazo zinaitwa dhunubul khalawat, madhambi ya siri. Yani anapokuwa yeye yuko peke yake, kila kitu kwake ni halali, hakuna kitu ambacho ni haramu. Wao zaidi wanaogopa maneno ya watu, wanaogopa macho ya watu, wanaogopa kusemwa, lakini hawamwogopi Mwenyezi Mungu. Yani wakiwa peke yao wao wamebaki, wanahisi kwamba hata Mwenyezi Mungu hawaoni au Mwenyezi Mungu hana chochote ambacho anakifahamu kuhusu wanachokifanya. Na haya ni madhambi makubwa sana. Ndio maana wanachuoni wanasema adhabu yake nayo imekuwa kali, kwa sababu mtu amali zake zote zikaporomoshwa alizozifanya bila kupewa uzito wa aina yoyote. Hii ni adhabu kali, kwa sababu wewe duniani umejitahidi kufaulu mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, umefanya ibada zako, kama ni swala tano unakuja msikitini kabla ya adhana, sawa, unatoa sadaka, unatoa zaka, unaunganisha undugu, unafanya khairi nyingi, lakini kasoro moja tu ulionayo ni kwamba humuogopi Mwenyezi Mungu kama unavyoogopa watu. Na unapokuwa uko peke yako, basi unafanya mambo ambayo kusema kweli hakuna mtu anaweza kuyafanya ukiwa peke yako. Na hii ndugu zangu Waislamu Ni sifa ambayo inawezekana wengi wetu tunayo, kwa kuogopa watu zaidi na maneno ya watu kuliko kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sasa hivi kutokana na maendeleo ya teknolojia tunakuwa tunafanya mengi sana katika simu zetu za mkononi tukiwa peke yetu, lakini tunaona kwamba hakuna anayetuona, hakuna anayetusikia. Kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala anasajili kila kitu. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa ndugu zangu Waislamu kujisifu na hii sifa, kujipamba na hii sifa ya almuraqaba, na vile vile kujichunga na makaripio haya makali yaliyokuja katika hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amali za mja zitakuja kuporomoshwa pale ambapo atamchukulia Mwenyezi Mungu katika sifa ambazo si za kwake. Na ndugu zangu Waislamu, mafundisho mengine ambayo tunayapata kutoka kwa baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam inahadithiwa na Zaid ibn Aslam. Zaid anasema marra Ibn Umar birai ghanamin, siku moja mtoto wa Umar ibn Khattab, Abdullah ibn Umar, katika safari zake alipita akamkuta kijana ambaye anachunga mbuzi na kondoo. Faqala ya ra'i alghanam, akamwita ewe mchungaji wa kondoo na mbuzi, hal min jazra, unaweza ukatuuzia yani huyu mbuzi mdogo? Qala ra'i, yule mchungaji akasema laisa hahuna rabbuha, kwamba hizi mbuzi sio za kwangu na mwenye mbuzi hayupo hapa, kwa hiyo mimi sina mamlaka ya kukuuzia huyu mbuzi. Faqala Ibn Umar, Ibn Umar akamwambia yule kijana kumpima na kumtania, taqulu akalaha dhib, uende ukamwambie bwana wako kwamba wakati nachunga walikuja mbwa mwitu wakavamia wakamla huyu mbuzi mdogo. Yule kijana farafaa rai rasahu ila samaa, akanyanyua kichwa chake kuangalia mbinguni kumwonyeshea kama ishara. Thumma qal, kisha akasema fa aina Allah, na Allah yuko wapi? Kama naweza nikamdanganya mimi bosi wangu kwamba mbuzi ameliwa na mbwa mwitu nikawauzia nyinyi na hela nikatia mfukoni, aina Allah, yuko wapi Allah subhanahu wa ta'ala? Qala Ibn Umar fa ana wallahi ahaqu an aqula fa aina Allah, mimi ndo nilikuwa natakiwa niwe na haki zaidi kusema yuko wapi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa alikuwa anamjaribu kumpima imani yake. Fashtara Ibn Umar ar-ra'i, Ibn Umar akamnunua yule, kwa sababu alikuwa ni kijana mtumwa, akamkomboa kutoka kwa bwana wake. Washtara alghanama, akanunua na mbuzi zake. Faataqahu wa atahu alghanam, akamwachia huru na akamkabidhi zile mbuzi alizonunua kwamba huyo ndo mtaji wake wa kuanzia maisha. Kwa sababu gani? Ni kijana anayejitambua na anamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anatambua amana ambaye amepewa na bosi wake ya kuchunga mbuzi, na anafahamu kwamba Mwenyezi Mungu anamuona. Wengi miongoni mwetu ndugu zangu Waislamu, sifa hii hatunayo. Sifa hii hatunayo. Tumekuwa hatuna uaminifu katika kazi ambazo tunazifanya kwa mabosi wetu, katika ajira zetu, amana ambazo tumekabidhiwa. Wewe saa ingine unahalalisha kwa kuona kwamba Mwenyezi Mungu hakuoni, na kwa sababu umetumia ujanja labda wa kuficha makosa yako, hakuna ambaye atayagundua, ukajiona wewe ni mjanja sana, una akili sana, una uwezo sana wa kuwadanganya watu wengine, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuona. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukuacha uendelee, isipokuwa atakuja kukufedhehesha siku moja mbele ya kadamnasi ya watu ambao unawaogopa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kukudondosha. Kwa hiyo sifatul muraqaba, sifa ya kumchunga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunajifunza kutokana na saum, kwa sababu mtu anapokuwa amefunga hawezi kuingia chumbani akala, kwa sababu anaamini kwamba atakuwa anajidanganya, kwa sababu Mwenyezi Mungu aishamuona. Anaweza kuwadanganya watu, lakini hamdanganyi Mwenyezi Mungu. Kwa sifa hii tunajifundisha kutokana na saum, na kama tunajifundisha kutokana na saum, basi tuingize katika matendo yetu ya kila siku ya kuwa tunajua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hafichikani na jambo lolote. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.